Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Wastara. Ni kwamba Wastara bwana alitangaza kupitia mitandao ya kijamii baada ya kufanya interview kadhaa akiwa anaelezea kwamba alipatwa na tatizo la food poisoning, yani kuna mtu alimwekea sumu kwenye chakula. Sumu hiyo ikapelekea yeye kupata matatizo, side effects nyingi, ikiwemo kuvimba tumbo, kubabuka ngozi, na magonjwa mengine au matatizo mengine, complications za kiafya kama vile kuzimia na mambo mengine mengi. So baada ya Wastara kuzungumzia hiyo issue, kuna baadhi ya watu, na actually walikuwa ni watu wengi sana, akiwemo pia Mange Kimambi alikuja akacrash hiyo issue ya kwamba Wastara yuko na hali mbaya anaumwa, au kile ambacho alichokuwa anakizungumza kwamba ni cha kweli. Ni kwamba watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba Wastara anazungumza vitu vya uongo kwa lengo labda la kutafuta huruma kwa wananchi au kupata nafasi ya kuchangishiwa fedha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walikuwa wanamuhisi Wastara kwamba si mkweli, kwamba haumwi na mambo mengine mengi. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Wastara mwenyewe kwa mara nyingine tena ameamua kufanya interview na kuelezea kwamba hali yake kweli sio nzuri, na hawa watu ambao wanaosema kwamba yeye haumwi, anafanya hivi labda anadanganya na nini, inapelekea watu ambao kweli wana nia njema ya kumsaidia wanashindwa kumsaidia. Sasa kitu hicho kimekuwa kikimuumiza, na pia vile vile amesema kwamba milango yake iko wazi kwa yeyote yule ambaye anahisi kwamba yeye haumwi, basi aende akamwangalie, akamjulia hata hali, sio kwamba ampelekee chochote, aende tu akamuone. Lakini pia Wastara ameeleza kwamba anapitia wakati mgumu sana, hususan hivi vitu ambavyo vinazungumzwa huko mitandaoni ni vitu ambavyo vinamuumiza yeye directly. Ikafikia hatua mpaka Wastara akasema kwamba iwapo kama watu wanashindwa kumsupport, kumsaidia, kwenda kumjulia hali sasa hivi akiwa anaumwa, basi hata siku akija kufariki atawaona na atawasikia, atashindwa kuambia chochote, lakini atajisikia vibaya. So Wastara amehuzunisha watu wengi sana, na kwa hii interview hata kwa muonekano tu wa Wastara umebadilika kwa kiasi kikubwa, na anaonekana kabisa kwamba kweli anaumwa. So ni moja kati ya video ambazo zimewagusa watu wengi sana, zimefanya watu wengi sana wapate majonzi, simanzi, baada ya kuona kwamba hali ya Wastara imebadilika na imeonekana kwamba imekuwa mbaya kidogo. Lakini pia maneno ambayo alikuwa anayazungumza, alikuwa anazungumza kwa uchungu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaumiza watu wengi sana. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimemkuta bibie Wastara, moja kati ya warembo ambao wapo katika industry ya Bongo Movie, lakini pia alipata umaarufu zaidi kipindi kile wakati ana date na mwigizaji mwenzie Sajuki ambaye ni marehemu. So hii ni interview ambayo imewaumiza watu wengi.
Mimi nikifa wakija kwenye msiba wangu nitawaona, sitawasemesha, lakini nitajisikia vibaya sana.
Yeah, so ni interview ambayo kiukweli imewasikitisha watu wengi sana, na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana, leo nikifa, wakija kwenye msiba wangu nitawaona ila sitawasemesha, nitajisikia vibaya sana. Umeona eh? So hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na hii habari, na pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kwa ajili ya kuelezea kile ambacho walichokiona kwa Wastara. Kwa mfano Swahili World anasema kwamba kwa nini interview zake zote analia? Sisi ndio anazidi sasa, si ndio anazidi kuwapa watu hofu kuwa anafanya usanii kama inavyodaiwa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kwa nini interview zake zote Wastara analia, inaonekana kama vile anaweza akawapa hofu watu wakahisi kwamba anafanya usanii na mambo mengine kama hayo, kwamba issue ya Wastara kwamba kila akienda kuhojiwa analia, kila akihojiwa analia, watu wanaweza wakahisi kwamba ni anafanya usanii, kwa sababu inafahamika kwamba watoto wa kike bwana, silaha ambayo wanatumia ni kulia. Watoto wengi sana wa kike wana hiyo tabia. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba maana kuna wagonjwa wengi sana waliowahi kuwa na hali mbaya kwa muda mrefu, kama yule mwanadada Karina au Hawa, ila alikuwa analia kwa nadra sana kuona akiwa analia, licha ya hali yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba anapitia mateso. Historia ya Wastara kuomba misaada ni kila baada ya muda nayo pia hiyo inasababisha wengine wapate wasiwasi, ikiwemo vilio vyake katika kila interview ambazo anafanya. Umeona, kwa kuna mdau hapa amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo bado watu wanamtilia mashaka Wastara kuhusiana na kwamba kuumwa kama kweli anaumwa, maana wanadai kwamba issue ya yeye kulia ni jambo ambalo ameshaliona Mara nyingi sana kila akifanywaga interview huaga analia, na from time to time, yani kila baada ya muda huaga anaombaga msaada. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, tumekubaliana hakuna kumchangia, hakuna kuchangia mastaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli Allah ndiye mjuzi. Hatokufa ataishi inshallah. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, pole sana dada. Kumbe mtu ukifa unaweza ukawasemesha wafiwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, Allah ndiye msaada wetu, tumtegemee yeye. Kwa mtu bwana, apunguze drama, watu wameshachoka kumsaidia kila mtu na kila mtu siku hizi ana shida zake. Kwa mtu amesema bwana, bwana, kwani anaumwa nini Wastara kwa sasa? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kwamba da, huyu dada kiukweli anapitia mateso jamani, majanga yanamsonga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, si aende hospitali akalazwe, mbona aende hospitali akalazwe, atachangiwa akiwa huko. Sasa anaumwa kila siku, yuko ndani kwake amelala. Anasema kwamba watu wataaminije kuwa ni mgonjwa? Machozi wala hayatomsaidia kulingana na historia yake. Kiukweli angeenda tu hospitalini, ingejulikana kwamba kweli anahitaji msaada. Umeona, Kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, msaada sio haki yako, ukinyimwa kausha, acha kujiliza. Kwa mtu hapa anaitwa Eddie Wayne amekuja amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kiukweli msimseme vibaya jamani, she's not okay at all. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, da, pole sana, Mungu atakuponya. Kwa mtu anasema bwana, kuna sisi hatuna ndugu wala jamaa, tukiumwa unalia na Mungu tu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tena Mange akiona na yeye pia mbinguni, amesema kwamba Mange akiona naye pia vile vile mbinguni msimkute, atangulie motoni. Kwa sababu bwana, hivi serikali inaonaga haya matatizo jamani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana, pole kwa kuumwa, ila anasema kwamba ila kuonwa sio lazima, usifanye kama vile kwamba ni lazima watu waje wakuone. Unapenda sana kulalamika kama bubu, unatuchosha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa kuna watu wanadai kwamba wamechoshwa na issue za Wastara. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana, mtegemee Mwenyezi Mungu ndugu yangu, sio binadamu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba kwani huyu dada hana ndugu zake wamsaidie? Maana katika maisha haya bwana, ukiwa na afya kuna umuhimu wa kuweka akiba na pia vile vile kuwekeza kwa ndugu zako, nikimaanisha kuwa ukaribu nao na pia vile vile kushirikiana nao kwa shida na raha. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, pole sana kipenzi, sidhani kama anadanganya, ila binadamu bwana wakishapoteza imani ndo hivyo inavyokuwa. Umeona? Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da, jamani, wenye nguvu ya uchumi wamsaidie basi huyu dada, kiukweli mimi imeniuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo speculation za watu ziko 50-50. Kuna watu bado hawana imani na Wastara, wengine wana imani naye na wanamuhurumia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.